What's up, my friends? Okay, so leo kwenye hii video nataka tuzungumzie jinsi ya kubadilisha degree kuwa biashara, na najua hii idea nimeizungumzia sana kwenye hii YouTube channel, but leo nataka niizungumzie kwa sababu nyingi tofauti tofauti. Okay, so moja kati ya vitu ambavyo vinanikwaza sana kuhusu watu naokutana nao na watu wengi sana kwenye mitandao ya kijamii ni kutaka uamini kwamba degree ulioipata haina maana, yaani kwamba ulipoteza muda kwenda shule. Of course, ulipoteza muda kwenda shule, lakini kwa kuwa ushapata hii degree ni hatupaswi kuiona haina thamani, kwa sababu ndani ya hiyo degree kuna vitu vingi vya thamani, na kutokana na mitandao ya kijamii pamoja na internet pamoja na teknolojia ilivyobadilika, una uwezekano mkubwa sana wa kubadilisha ile degree yako kuwa biashara. Na kwenye hii video nataka tuzungumzie mambo matano ambayo unaweza kuyafanya. Actually ni hatua tano, 5 steps ambazo utazipitia kubadilisha hiyo degree yako kuwa biashara. Okay? Kama wewe ni mgeni hapa, mimi naitwa Elius Kamuhangire McBenvix, mwanzilishi wa Zirim Marketing Partners, na kupitia Zirim Digital tunasaidia wafanyabiashara kuanzisha na kutangaza biashara kwenye mitandao ya kijamii. Sasa wengi ambao tumewasaidia na tumefanya nao kazi ni wafanyabiashara ambao wamebadilisha degree kwa biashara. Wengi ni washauri wa mambo ya lishe, washauri wa mambo ya masoko, washauri wa mambo ya biashara, mambo ya kodi, mambo ya accounting, pamoja na wafanyabiashara wengi washauri wa mambo ya fedha. Sasa hawa wote ni vitu ambavyo wamevisoma kutoka vyuoni na wamekuja mitaani wamevibadilisha hivi vitu kuwa biashara. Kwa hiyo mtu asikwambie kwamba haiwezekani kuanzisha biashara kwa kutumia degree yako. Actually wengi wanasema kwamba degree yako haina thamani yoyote. So mimi nakataa kwa sababu hawa wote ambao tumefanya nao kazi na tumewasaidia kubadilisha degree zao kwa biashara, wote wametengeneza biashara kubwa na actually wanatengeneza pesa nyingi kuliko wafanyabiashara wengi ambao wako mitaani huko wana biashara tofauti tofauti. Okay? Wanauza nguo, wanauza bidhaa, wanauza furniture. Okay? Hawa walioanzisha biashara na kutengeneza brand zao kwenye mitandao ya kijamii wakiuza ujuzi au wakitoa huduma kwa kutumia degree zao, wanatengeneza pesa nyingi sana kuliko hao ambao wanauza bidhaa. Okay? Kwanza kuna kitu nimeona, mwanga ni mdogo huu ndani, so naenda kuwasha taa. Okay. Alright. Okay, sasa hatua ya kwanza kwenye kubadilisha degree yako kuwa biashara ni kwanza lazima uangalie core skills ambazo uko nazo. Okay, nikiongelea core skills inabidi ujichunguze, ujiulize kwenye ile package ya knowledge ambazo ulipewa ni skills gani ambazo uko nazo. Sasa hizi skills haupaswi kuziangalia kama ni zipi ambazo uko nazo hapa ulipo. Hapana, angalia ndani ya degree yako ni vitu gani ulifundishwa. Kwa mfano, ngoja nikupe mfano. Unaweza ukawa ulifundishwa jinsi ya let's say umesoma IT. Unaweza ukawa ulifundishwa jinsi ya kutengeneza website, ulifundishwa jinsi ya kufanya coding, whatever, sijui ulifundishwa nini. Labda wewe ulisoma Bachelor of Finance, sijui vitu gani, IFM, au ulisoma medicine, UDSM au Muhimbili, au ulisoma kilimo SUA. Vyovyote vile mle ndani kuna vitu fulani ambavyo ulifundishwa. Okay, sasa unaangalia skills gani ambazo ulipewa. Unaweza ukawa umepewa kuna soft skills, alafu kuna sijui wanaziita hard skills, whatever. Kwa mfano, unaweza kuwa unajua sana kutumia spreadsheet kutengeneza kufanya analysis ya data kwenye Excel. Unaweza kuwa unajua kuwasilisha, labda ulikuwa vizuri kwenye presentation. Unaweza kuwa ulikuwa vizuri sana kwenye kutengeneza report. Chochote kile unachokiwaza, unaweza ukibadilisha hicho kitu kuwa ujuzi, kuwa biashara. Na nitakuonyesha hivi punde jinsi ya kufanya. Lakini kitu cha pili, unaweza ukaangalia ujuzi gani ambao ulipewa na ulikuwa unaupenda sana, ulikuwa unauenjoy sana. Okay, kwa mfano, mimi nimesoma Bachelor of Science in Agriculture Economics and Agribusiness, chuo kikuu cha SUA Morogoro. Na kati ya vitu ambavyo nilikuwa napenda kwenye kozi yangu ni kwamba nilikuwa napenda masomo yanayohusiana na marketing. Okay, moja kati ya somo hilo kulikuwa na service marketing, kulikuwa na principles of marketing, kulikuwa na agricultural marketing na hisi. Hayo masomo yote nilienjoy sana na nilivyomaliza chuo nikawa natamani nijiendeleze kwa huo upande. Actually, nikikuuliza sasa hivi, hiyo degree ulionayo, ungeamua kupata masters kwenye kitu ili ukakifanyie kazi sehemu au ukaajiriwe sehemu na hicho kitu, ungepata masters kwenye nini? Ungependa sana upate masters kwenye nini? Hiyo ndio inaweza ikawa sehemu ya kuanzia. Kwa hiyo hatua ya kwanza ni kuchambua ni vitu gani ambavyo uko navyo au viko ndani ya degree yako ambavyo vinaweza vikawa na msaada sokoni au kwa watu. Kwa hiyo inaweza ikawa hard skills kama Spreadsheets, technical skills kama coding, labda unajua kutengeneza report, kufanya sijui nini, hizo skills ngumu ngumu, okay, ambazo ni technical kidogo. Lakini skills ambazo ni soft zinaweza kuwa actually knowledge, skills ambazo ni soft zinaweza kuwa uwezo wako wa kupresent, uwezo wako wa kufanya negotiation na mambo kama hayo, au inaweza ikawa ujuzi, okay? Kwa hiyo hivyo hayo makundi ya vitu vitatu yanaweza ikawa sehemu ya kuanzia, lakini angalia kitu ambacho unakipenda zaidi na kitu ambacho unakifurahia. Hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili, inabidi to match hiyo skill au hiyo knowledge au hiyo interest yako kwa tatizo ambalo lipo sokoni. So tunachoweza kukifanya ni tunajiuliza ni mtu gani huko nje au huko mtaani angefaidika na huu ujuzi au hii skill. Okay, kwa mfano nimeongelea, nitatumia mfano wa spreadsheet, labda unajua kutumia Excel. Ni mtu gani ambaye anaweza akatatua changamoto zake kwenye maisha yake, au ni changamoto gani ambazo unaweza ukazitatua kwa kutumia huu ujuzi wa spreadsheets? Okay, kuna watu ambao wanafanya data analysis. Kuna watu ambao wana record taarifa zao za biashara. Kuna watu ambao wanafanya sijui data manipulation, whatever whatever. Kuna vitu vingi unaweza ukafanya na spreadsheet. Sasa unajiuliza ni tatizo gani ambalo unaweza ukalitatua. Sasa kwa mfano, wafanyabiashara wengi ambao tuseme wafanyabiashara ndogo ndogo, okay, hawajui wapi pa kutunza data, hawajui. Inaweza ikawa hiyo ndo huduma yako ya kuambia okay, naweza kukutengenezea spreadsheet ambayo unaweza kuwa unatunza data kila siku ili mwisho wa mwezi uweze kuona zile data zikiwa zimejipresent vizuri, something like that. Lakini hiyo ni kwa technical skills. Lakini kwa soft skills unaweza ukaja kwenye mitandao ya kijamii ukaona ni namna gani unaweza ukawasaidia watu wengine na hiyo soft skill yako. Kama ni knowledge, unajiuliza ni ujuzi gani ambao uko nao ambao unaweza ukawasaidia watu wengine. Ngoja nikupe mfano wa biashara yangu mimi. Na nitakupa mfano pia na biashara ya mtu mwingine ambaye nimefanya naye kazi. Mimi nilijua okay, napenda service marketing. Ina maana mtu ambaye ana huduma naweza nikakaa naye chini tukatengeneza mbinu yake ya kutangaza biashara yake. So what happened is nilikaa chini nikasema okay, ni vitu gani ambavyo naweza nikamfundisha huyu mtu, akivifahamu vitamsaidia sana huyu mtu kwenye mambo yake, kwenye biashara yake, kwenye kazi zake. Okay? Kwa hiyo nikagundua okay, cha kwanza ni hiyo service marketing ndo napenda. Cha pili, tatizo ni kwamba kuna watu ambao wanauza huduma huko mitandaoni na wana huduma zao huko mtaani, lakini hawajui jinsi ya kutangaza, wa kumarket huo ujuzi. Mimi naweza nikaingia pale either nikawafundisha au nikawatengenezea strategies. Simple. Kwa hiyo nimeangalia changamoto ya watu sokoni na nimeleta ujuzi wangu nawapatia. Kwa hiyo nikija kwenye mitandao ya kijamii najua ni mtu gani wa kuzungumza naye. Jambo la tatu ni kutengeneza offer. Hatua ya tatu ni kutengeneza offer. Okay, tushajua nani anaweza akawa mteja. Tushajua unatumia ujuzi gani kumsaidia huyo mteja. Sasa ni kitu gani ambacho unamfanyia huyo mteja? Ni kitu gani ambacho unamuuzia? Huyu mteja ataonaje kama kweli wewe unaweza kumsaidia? Ni kwa kutengenezea offer. Sasa inabidi utengeneze offer ambayo ni simple. Sasa kwenye biashara kuna namna nyingi za kutengeneza offer, lakini simply ni kuangalia changamoto gani ambazo huyu mteja yuko nazo na ni vitu gani ambavyo unaweza ukamfanyia. Hivyo vitu vitaje, uvilist. Ni vitu gani ambavyo unaweza ukamfanyia kumtatulia hizo changamoto zake. Labda kwa mfano, sisi tunachokifanya tunakaa chini na mteja. Cha kwanza tunatengeneza unique value proposition yake, tunaicraft, tunajua huyu mteja akija kwenye mitandao ya kijamii ni kitu gani ambacho kitamtofautisha na watu wengine. Cha kwanza. Cha pili, tunaangalia target audience yake ni nani. Tunafanya analysis ya soko kuangalia soko lake ni wateja gani, ni watu gani wangeweza kufaidika na hiyo bidhaa au huduma yake, hao watu kwenye soko wana changamoto gani, and then tuna match ile value proposition, vile vitu, kile kitu anacholeta ambacho kinamtofautisha, tunakimatch na target audience yake, tunajua okay, this is very good. Sasa hapo at least tunajua cha kufanya, okay? And then tunaangalia objectives za kila marketing. Kwa hiyo kila anapofanya campaign lazima tujue kila campaign, kila video, kila content lazima iwe na objectives. Je, ni brand awareness? Je, ni kwa ajili ya sales? Je, ni kwa ajili ya kuongeza engagement? Je, ni kwa ajili ya kujenga community? Tunajua kabisa kila kitu ambacho tunakifanya kinakuwa na objective yake. Jambo la mwisho ni kwamba tunabidi tujiposition. Sasa positioning ndio kitu ambacho kinamsaidia mtu aweze kuwa na utofauti kwenye biashara, kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu unaweza ukawa unauza bidhaa ile ile kama watu wengine wanayouza, lakini ulivyojiposition inaweza ikakusaidia wewe kuweza kuuza zaidi. Kwa hiyo lazima tutengeneze brand positioning ya huyu mtu. Sasa hivi ni vitu vyote ambavyo tunakaa chini, vipo kwenye offer ambayo tunamsaidia mteja. Tukisema okay, mteja akitupigia simu, I say nataka kufanya kazi na nyinyi, tunafanya, tunaambia okay, kufanya kazi na sisi, kutengeneza strategy Na kufanya kazi na sisi consistently kwa mwezi ni shilingi milioni 1.5. Ah, hiyo ni hela kubwa. Tukimwambia okay, sawa, inaweza kaonekana kama ni hela kubwa, lakini tutakufanyia hiki, tutakutengenezea, tutakufanyia, tutakuchambulia value proposition, tutaangalia target audience yako, tutafanya analysis ya soko kuona kama kuna compatibility ya kitu unachokiuza na soko lako na changamoto za wateja wako na utazitatua vipi. Kitu cha tatu tutaangalia okay, kile kampeni utakuwa unafanya zitakuwa na objectives gani zitakazotusaidia kuwapata hawa wateja. Na cha nne obviously ni kukutofautisha wewe na kila mtu kwenye soko. Atasema yeah, hiyo ina make sense. Okay, kwa hiyo ile offer unayoleta ndio na tumewasaidia sana watu wengi sana kutengeneza offer. Sasa ile offer unayotengeneza inakusaidia sana kuweza kuwavutia wateja sahihi, na hata ukiwapata hawa wateja uweze kuwasaidia na kuwapatia kitu unachokiuza. Haya, hatua ya nne ni kuweka bei kwenye ile ofa yako. Sasa pricing strategy waga ina physics zake. Lazima tuangalie soko linafanyaje, ni huduma gani ambazo watu wengine wanatoa na wanaweka bei gani, then tunaweka sisi bei kulingana na cost ambazo tunatumia kudeliver hiyo service. Yaani unabidi uangalie okay, ili huduma unayotoa kumsaidia huyu mteja wako unatumia nguvu gani, unatumia unafanya nini mpaka unamsaidia kupata matokeo mteja wako, ni mateso gani au ni mahangaiko gani ambayo unapitia, ni cost kiasi gani ambazo una incur, and then zile cost zitatusaidia kuwa kama reference ya kuanzia wakati tunaweka bei yetu sisi, kwa sababu hatutaki kupata hasara, hatutaki kutumia nguvu nyingi kumsaidia mteja alafu sisi tunapata hasara. Ni bora tusiingie kwenye biashara. Okay? Kwa hiyo lazima uweke bei ambayo ni very competitive, lakini ni bei ambayo inakufanya uwe unique, inakufanya uwe unique sokoni, na at the same time ni inawezekana kwa wateja ambao unataka wahudumie. Okay, so there are so many things ambazo factors ambazo zinatusaidia sana. Okay, lakini it doesn't have to really be perfect. Unaweza uka adjust prices as you go. Lakini wakati unaanza kwenye soko you have to angalia kwamba okay, soko linafanyaje, wewe cost zako ni kiasi gani na unataka upate faida gani na mambo kama hayo. Hatua ya mwisho kwenye kubadilisha degree yako kwa biashara ni kupitch. Kwa hiyo lazima ukishajua ofa yako, sawa, ushajua okay, bei yako ni kiasi fulani, wateja wako ni akina nani na unawasaidia kutatua changamoto gani, you can go and use that kuwapitchia watu. Kwa hiyo ukikutana na mteja yote yule, unaongea in terms of changamoto zake kwamba wewe una changamoto fulani na mimi nahusika kufanya hivi, nasaidia watu kama wewe kutatua hii changamoto kwa hivi na hivi na hivi, na tunafanyia hiki na hiki na hiki. Yeah. Simple. Kwa hiyo ukifanya hivyo as many times as you can, kati ya watu 100, hata bila kutumia matangazo ya kulipia, kati ya watu 100 ambao wataona content zako ambao wanaweza ni target audience, kuna mmoja ambaye atashawishika. Kwa hiyo ukihakikisha kila siku watu wanaona content zako, wanasikia hilo, actually pitch itakuwa ni content zako. Yaani content unazotengeneza ndio itakuwa hiyo pitch. Okay? So the more you make content, the more you talk about what you do, the more you talk about your offer, the easier it is for you to actually get wateja. Okay? All right. And that's it, my friend. Kama unataka kujifunza zaidi, nimekuachia link ipo hapo chini, nikuonyesha video ya dakika 45 ambayo nimekufundisha jinsi ambavyo tunawasaidia wafanyabiashara wengine. Kama unataka kujiunga na sisi, tuna nafasi 10 peke yake this week za kusaidia watu ambao kama ni wewe unataka kuanzisha na kukuza biashara yako ya mitandao ya kijamii, unaweza click link ipo hapo chini. Kama unaangalia video kupitia Instagram, click link ipo kwenye bio. Angalia video ya dakika 45 kuona kama unafaa, kama una qualify kufanya kazi na sisi, and then unaweza ukanitext DM au ukanitext WhatsApp tukafanya kazi. But other than that, nakutakia mema na nataka ukafanye biashara yako huko bila kuhisi kama haiwezekani, kwa sababu watu wengi wamefanya. Okay? Karen Shubi amebadilisha degree yake ya human nutrition, lishe kwa binadamu. Sasa hivi anasaidia wanawake wajawazito, amesaidia ma thousands, maelfu ya wanawake wajawazito kupata lishe bora kipindi cha ujauzito. Wengi wamepata watoto kila mwezi, makumi na mamia ya wamama wanapata huduma zake na anawasaidia. Kwa hiyo wewe, kuna vitu vingi ambavyo Mungu mpaka Mungu amekuweka hapa. Kuna sababu kwa nini Mungu amekupa huu ujuzi, kuna sababu kwa nini Mungu amekupa hii degree ambayo uko nayo au ujuzi ulionao. So you have to use that kutengeneza biashara for your advantage na kubadilisha maisha ya watu wengine, at the same time kutengeneza pesa na kubadilisha maisha yako. Alright, so thank you guys for watching this video mpaka dakika ya 10 na sijui na ngapi. Tutaonana tena kwenye video inayofuata. Alright. Kama una swali, niachie swali kwenye comments. Nitajibu hayo maswali. Alright? Bye bye.